Mkoa wa Tanga umepokea jumla ya fedha shilingi bilioni 16 na milioni 669 mwaka 24/25. Fedha hizo zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika mkoa wetu wa Tanga. Tumepewa shilingi bilioni 4 na milioni 450 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa. Na shule hiyo kwa sasa hivi iko tayari imekamilika na wanafunzi wapo wanasoma na miundombinu yote imekamilika kwa maana ya madarasa 22 yamekamilika na yanatumika, mabweni 12, mabwalo la chakula limekamilika, jengo la utawala pamoja na maabara yako na yanatumika, na nyumba za walimu 5 na zote pia zimekamilika, na hospitali moja sick bay kwa ajili ya wagonjwa. Na mkoa pia tumepokea shilingi bilioni 1 na milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya mkoa ya Amali ambayo inajengwa katika halmashauri ya wilaya ya Mkinga, na hiyo bado iko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi. Madarasa 8 yako karibu hatua ya ukamilishaji, jengo la utawala, lakini pia kuna karakana iko kwenye hatua ya ujenzi bado, na maabara 2 bado pia iko kwenye hatua ya ujenzi, pamoja na nyumba moja ya walimu. Lakini pia baadhi ya majengo pia yako bado yako hatua ya chini kama maktaba pamoja na ICT room, lakini ujenzi bado unaendelea na iko chini ya mkandarasi. Tumepokea pia shilingi bilioni 5 na milioni 842 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za SEQUIP, shule 10 ambazo zinajengwa katika halmashauri 9. Hizo shule almost zimekamilika, ni asilimia kama 99, na baadhi zimeshachukua wanafunzi lakini zingine bado, lakini natarajia ndani ya miezi hii kabla ya Disemba kila shule imeshasajiliwa na imepokea wanafunzi. Tumepokea pia bilioni 3 na milioni 505 kwa ajili ya ujenzi wa shule za amali 6 katika halmashauri 5. Hizo shule ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Tumepokea pia shilingi bilioni 1 na milioni 274 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu 13, na zote asilimia 99 zimekamilika na zina walimu tayari zinatumika.
Lengo letu watoto wanapotoka hapa katika hiyo miaka ijayo, tuna matarajio makubwa kuwa na viongozi imara na shupavu ambao wataiga mfano wa Mheshimiwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwani wanawake nimeamini kwa sasa tunaweza. Hapo awali tulikuwa tunaonekana wanawake hatuwezi, lakini kwa sasa baada ya kuona mama amesimama na watoto jinsi tunavyowalea, tunawapa mfano wa viongozi wetu wa mama waliokuwa katika nafasi mbalimbali za serikali. Hivyo watoto wao tunatarajia kuwa na madaktari wakubwa sana, tunatarajia kuwa na viongozi wa kike wengi kutoka katika shule ya wasichana ya mkoa wa Tanga.
Nashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutujengea jengo letu la kisasa na kutuletea vifaa vya kisasa vya ICT ili wanafunzi wetu waendelee kujipatia maarifa zaidi kwa kutumia vifaa mbalimbali vya ICT.
Shule hii isingekuwepo, inamaanisha sisi wanafunzi tusingeweza kuendelea katika elimu ya sekondari, na hivyo tungeishia mitaani kupata ujauzito na pia tungekatishwa kabisa katika ndoto zetu.
Sisi kama watu wa kike tumejiona kuwa sisi ni wa special. Tumejiona kwamba sisi ni watu ambao ni wa muhimu sana kwa kuwa tumeweza kupewa kipaumbele cha kuweza katika kusoma katika shule hii ya kisayansi.
Tumepokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Kiasi ambacho tumepokea ni takriban bilioni 1 na milioni 600. Kupitia shule hii tunaamini vijana wengi watapatiwa ujuzi, wataweza kuelimika na kujifunza mambo mbalimbali yanayotakiwa ili kuweza kuendeleza nchi yetu.